Serikali ifanye nini? Ichunge sisi. Na ikikosa kutuchunga pia sisi tunajua kujifanya nini?
If there
Bare Sahara Ahmed, a suspect arrested over allegations of spreading hate speech and incitement, will stay in custody for 10 days pending investigations. Sahara was arraigned at the Kahawa Law Courts after her arrest on Sunday. This as the National Cohesion Integration Commission condemned the utterances in a viral video calling for peaceful coexistence. Marianne Nyambura has more.
Kenya, it's belong all of us. Inatuhusu sisi zote hii Kenya.
Aspiring legislator Bare Sahara Ahmed will remain in police custody for 10 more days to allow investigators to probe hate speech remarks she reportedly uttered just days ago. Bare, who was arrested on Sunday, is currently detained at Kilimani Police Station in Nairobi. The court has ordered forensic analysis of relevant digital evidence, including call data records and financial transactions, to support the investigation. The National Cohesion and Integration Commission, NCIC, in a statement issued on Monday, condemned the remarks and assured Kenyans that the commission has taken action alongside other law enforcement agencies. NCIC cautioned leaders and citizens to promote peaceful coexistence.
Aidha mtatusaidia.
Bare Sahara Ahmed's remarks were captured in a viral video circulating on social media, deemed to be insightful. Meanwhile, in Machakos County, 31 protesters who
Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii ati niseme
arrested over the April 21st fuel hike demonstrations were granted a 3,000 shillings cash bail with the alternative of a 10,000 shillings bond. They were charged with lighting bonfires and interfering with traffic flow during the protests, charges they denied.
Kwingineko, shughuli za uchukuzi zimetatizika mjini Mwingi, kaunti ya Kitui, baada ya wakazi wenye hamaki kuandamana kudai haki kufuatia mauaji ya wenzao saba eneo la Tseikuru wiki jana. Wakazi wanasema tangu tukio hilo hamna yeyote ambaye amekamatwa, wakilaumu vikosi vya usalama kwa kuzembea kazini. Electin Odera.
Kwa zaidi ya saa 5 hali imekuwa hivi mjini Mwingi. Patashika baina ya polisi na wananchi. Wanataka haki.
Imefika wakati maduka zikaanza kuvunjwa, nguo zikabebwa. Sasa ikawa kuna goons ambao wafanyi maandamano kwa nini? Kwa amani, wanafanya maandamano for the riot and violent.
Tunataka amani, hakuna kitu kingine tunataka, amani tu ndio tunataka hapa Mwingi, na hakuna kuuliwa watoto wetu.
Vifo vya watu saba akiwemo mwanamke mmoja ndivyo vimewapandisha jazba huko Tseikuru, kijiji cha Kwa Kamari. Pia mtoto wa miaka 15 aliuawa mapema wiki hii, mwenzake akiepuka majeraha eneo la Ukasi.
Wakumbwa hapa hivi ama wenye wako serikalini hakuna jambo wanafanya, ni kunyamaza tu, wamenyamaza.
Damu zinamwagwa kila kuchapo, hiyo tumekataa na tumekataa.
Usafiri katika barabara kuu ya Garissa kuelekea Nairobi ulitatizika, wakazi wakifunga barabara na kuandamana. Kufuatia hili, kampuni kadhaa za mabasi ikiwemo ya Pacific zilitangaza kusitisha usafiri hadi utulivu urejee. Na mji wa Mwingi hii leo haujatulia. Kumekuwa na patashika baina ya wananchi na polisi. Wanataka haki kutokana na kwamba
There are counties you should be watching right now. It is Garissa and Kitui County, and this is why.
Na kila siku wanavamia. Hata Kalonzo alikuwa hapa, anajua hii shida, na kama anjui aingie hapa Kamari tumuone, ni mtoto wetu. Na hicho ndicho kilio tunaomba. Hatuwezi kaa hapa, hatuna amani. Anakula sima huko Mombasa, Nairobi, sisi tunaumia.
For a week, tension has boiled over. Roads are blocked, funerals are being arranged, and at least 7 people are dead. And two communities that once shared livestock and groceries and transport routes are suddenly beginning to speak the language of vengeance.
All the camels within Kitui County to be removed immediately. All the camels to be removed immediately. Kitui County people are peace-loving people. And all we are asking is that law must be enforced in the boundaries of Kitui County. For many years, our people have been killed.
Women who have been raped, people have been abducted, people have been maimed, and this cannot continue. So we are saying that we want our people to be protected. Let the boundaries of Kitui County be respected. That is already, we have gazetted boundaries and they need to be respected.
From now on, 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves. Nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county. Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mkipigwa mtembee kwa kikundi, mjizuie, msikubali kuuliwa kila siku. And I want to send this message to people of Garissa County. Msikuwe waoga. Mtu akikwambia toa pesa usitoe, wacha.
So how did we get here? It began as these stories often do, with death.
We will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna shabab, hakuna shabab, polisi wamegeuka wamekuwa shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena.
The spark came in Modogashe after a Somali taxi driver died during a police incident. Claims quickly spread that the officer involved was from the Kamba community in Garissa. The protest erupted almost immediately, with local leaders threatening to shut down business activities unless the officer was arrested.
Tunajulisha serikali ya kwamba kama hii mtendo haitabadilika, this station will return to an al
Zao takriban 7 waliuliwa wiki jana kutokana na vita vya jamii mbili. Nikiripotia NTV kutoka mji wa Mwingi, mimi
Chief Magistrate Justus Kituku ordered them to appear in court on May 14, 2026. Marianne Nyambura, Citizen TV.
Na kamishna wa kaunti ya Garissa Ramadhan Mwabudzo amepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika hii leo mjini humo ya kushinikiza kukamatwa kwa afisa wa DCI aliyempiga risasi na kumuua dereva wa taksi siku ya Jumanne. Akizungumza ofisini mwake baada ya mkutano na wakuu wa usalama pamoja na viongozi wa kaunti hiyo, Mwabudzo amesema tayari uchunguzi unaendelea kuhusu tukio hilo na hivyo basi maandamano yatachangia hasara zaidi.
Iliyobaki sasa ni kushika muuaji Chalo, na ni matarajio yetu kwamba ndugu yetu amepatikana, hiyo mhalifu amepatikana. Jambo la maandamano Garissa, lengo letu ilikuwa ni kuendelea maandamano mpaka haki ipatikane, lakini waizi, thugs and hooliganism ndio wamechukua uongozi na kuharibu mali ya umma, na sio peke yake non-locals, even the locals have lost a lot of their properties.
Now, protests erupted in Mwingi area in Kitui County, with locals barricading the busy Mwingi-Garissa highway for hours. The irate residents are demanding justice over this string of deadly attacks in the region that have so far claimed the lives of 8 people in the past 1 week. They have at the same time faulted what they describe as laxity by security personnel dealing with the incident.
For the better part of Wednesday, transport along the busy Mwingi-Garissa highway remained paralyzed as locals staged protest over the chain of deadly attacks in the region and the lack of accountability.
Serikali tusaidieni sisi kama wazazi, na pia tunalea watoto wetu na shida. Sasa mtu akilea mtoto apike hapo na auawe, hata hakuna usaidizi atamsaidia. Tunaomba usaidizi kabisa.
The demonstrations follow last week's attack in Tseikuru area in Mwingi North, where at least 7 people were killed after heavily armed bandits raided the Kwakamari trading center.
Kwa sababu watu wametoka kutoka huko ndio wanatofika. Wanaua watu. Sisi hapa town tuko hatuna shida.
Lakini shida ni anatokea hii watu kufugwa, yeye wako na ngamia, mbuzi ndio wanaingia huko Mkambani, alafu wanaua watu Mkamba.
Tension further escalated after another young man was killed in a separate incident in Ukasi area of Mwingi Central.
Maandamano imekuwa pale Nguni na nimeona leo hakuna magari zimepita za Garissa, kutoka Garissa kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Garissa, na biashara imekuwa mbaya kabisa juu.
The